Jina lako nikisema ni asante. Nimesimama mahali hapa Yesu ni kwa ajili ya neno. Neno kanitumie jinsi upendavyo. Wacha nisinene langu Roho wa Bwana, bali ukanene ndani yangu mfalme wa ajabu. Roho zote za confusion tunakemea. Roho zote za kusinzia katikati wa neno tunakemea. Uzito wote tunakemea. Tunakamata kila anga zote za kuzimu. Tunasambaratisha nguvu zao. Tunasambaratisha uweza wao katika jina la Yesu Kristo. Yesu, neno ni upanga ukatao kuwili. Wacha hili neno likanikate na likakate wenzangu. Asante Yesu, maana mwema. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata kwa kuamini.
Amina.
Amina. Salimia mwenzako, waimbaji karibuni mkakae. Salimia mwenzako, mwambie karibu katika ibada ya kwanza. Tumsifu Yesu. Ninashukuru sana Yesu ni kwa ajili ya nafasi ya siku ya leo. Yesu amenipa, hakika imempendeza. Kwa majina yangu naitwa Judith Ongoro. Mimi ni mama wa watoto wengi tu na nimebarikiwa na wajukuu, nikiwa na mume mmoja tu ambaye nampenda sana. Amina. Ni wakati mwingine tunaenda kuingia katika maandiko. Chukua tu kalamu yako na kitabu, weka tayari tunapoenda kufundishana mahali hapa. Wanaotutazama katika Facebook, YouTube, musikize yanayotokana na Yesu mahali hapa na sote tukabarikiwe. Msomaji, nifungulie kitabu cha Timotheo. Ujumbe wangu ni hadithi za uongo. Hadithi za uongo, ujumbe wangu ya siku ya leo. Andika hadithi za uongo. Fungua kitabu katika Timotheo wa pili mlango wa 4 kuanzia mstari wa 4.
Kitabu ni Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 4. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeuza hadithi za uongo.
Amina. Hebu rudia.
Kitabu ni Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 4. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Amina. Tunaona inatuambia maandiko, nao watajigeuza wasisikie ya ukweli na wageukie hadithi za uongo. Sasa sisi tulio mahali hapa, ukiwa umeokoka, usigeuke uache kusikia ukweli, bali uache ukweli ukageuka ukasikia hadithi za uongo. Maana sisi tulio wateule mahali hapa, unapokuwa una ukweli ndani yako ambaye ni Yesu Kristo, tusigeuke tena kusikia hadithi za uongo. Maana hakika hizi hadithi za uongo inatutoa katika uwepo wa Bwana, inaturegesha nyuma. Sasa sisi tuliokoka, sisi wateule wa Yesu, tusigeuke tena tukasikia hadithi za uongo. Maana hakika hizo hadithi za uongo unapoacha masikio yako na kusikia, itakuregesha nyuma, itakutoa katika imani. Na tusimame na imani kama wateule. Pigia Yesu makofi. Twende katika kitabu cha Tito 3 mstari wa 9.
Kitabu ni Tito mlango wa 3 mstari wa 9. Inasema ya kwamba lakini maswali ya upuuzi,
Lakini maswali ya upuuzi ujiepushe nao, na hasaba na magomvi
ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria,
na mashindano ya sheria,
kwa kuwa hayana faida,
kwa kuwa hayana faida
tena hayana maana.
tena hayana maana. Tu wacha tu hapo mwanzo. Tunaona tunaambiwa, lakini maswali ya upuzi tuepushane naye. Maana hakika maswali ya upuzi hayana maana. Kwako wewe mteule, haufai ukasikiza maswali ya upuzi. Maana unapoachilia masikio yako na kusikiza yale maswali ya upuzi, itakutoa katika uwepo wa Bwana. Utashuka katika imani. Wewe mteule uliye mahali hapa, shikilia kile ulicho nacho. Usitake kuacha masikio yako wazi na kusikia yale hayampendezi Yesu. Pigia Yesu makofi. Twende katika mstari wa 10.
Mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili mkatae.
Amina. Mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na kwa mara ya pili mkatae. Unajua huyu mtu ni mzushi, lakini wewe umesimama katika imani. Unapomwona mara ya kwanza, mara ya kwanza muone, mara ya pili mkatae. Kataa yule mtu, maana atakutoa katika imani, atakutoa katika uwepo wa Bwana. Wewe ambao unajua Yesu, usikubaliane na yule mtu msusi, maana hakika huyu mtu atakutoa katika uwepo wa Bwana. Simama na imani yako na ulinde imani, ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Pigia Yesu makofi. Twende katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wake ni wa 7. Bali hadithi za kizee
Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae,
zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa.
nawe ujizoeze kupata utauwa. Hadithi za kizee uzikatae, nawe ujizoeshe kupata utauwa. Ukatae hizo hadithi, maana ni hadithi za kizee, ni hadithi za kutoa katika uwepo wa Bwana, nawe upate utauwa. Ubaki katika imani ya Yesu Kristo. Ukiwa umeshikilia imani ya Yesu Kristo, ukiwa unakataa hizo hadithi za uongo, ukiwa unakataa hayo maneno ambayo yatakutoa katika uwepo wa Bwana, ukiwa unakataa maneno ya kushawishiwa akaipendezi Yesu Kristo, unasimama na imani yako. Maana unapoacha masikio yako wazi kusikiza yale maneno ya uongo, itakutoa katika uwepo wa Bwana, itakutoa katika imani. Sasa wewe ambao unajua imani, shikilia imani yako, tembea nayo kikamilifu. Pigia Yesu makofi. Twende katika kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Kitabu ni cha Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha,
wala hakuketi barazani penye mizaha. Heri mtu yule asiyekwenda katika ushauri ya wasio haki.
Amina.
Sasa heri wewe ambao utaenda katika washauri ambao si wa haki, utapatikana mahali pale. Heri wewe mteule, lakini kama utaenda mahali pale si heri wewe, maana utamezwa na utatolewa katika uwepo wa Bwana. Maandiko yanatuambia heri wewe ambaye usiye
Asiyekwenda
heri wewe ambaye usiokwenda katika shauri ya wasio haki.
shauri la wasio.
Sasa wewe unapokuwa mahali pale, usipende kwenda katika shauri wa watu ambao wasio haki, maana hakika watakuregesha nyuma, watakutoa katika uwepo wa Bwana, watakuvunja moyo, watakutoa katika imani, maana wewe unajua imani yako na unaenda katika ile shauri ambaye watu hawajui Yesu ni nini. Wanaanza story ambayo ingiliani na Yesu mahali pale. Mahali pale utajipata nawe umechangia mahali pale, naye umeingia katika ushauri ambao si ya haki. Naye utatolewa katika uwepo wa Yesu, utatolewa katika imani. Sisi ambaye tunajua Yesu, tusimame na imani yetu, tusimame kama watu ambao wanatambua Yesu katika njia za kweli. Piga Yesu makofi. Twende katika kitabu cha Zaburi 94 mstari wa 8.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 94 mstari wa 8. Enyi wajinga miongoni mwa watu, fikirini, enyi wapumbavu, lini mtakapopata akili?
Enyi wajinga miongoni mwa watu, fikirini, enyi wapumbavu, ninyi mtakapopata akili. Tunaona maandiko yanatuambia, maana unapoenda katika ile shauri ya wapumbavu, sasa tunaambiwa enyi wajinga Lini enyi wapumbavu, lini mtapata akili? Mtapata akili lini? Maana mmekuwa wajinga, mnaenda katika ushauri ambaye sio haki. Sasa sisi tukupatikane mahali pale, wacha tusiwe wajinga tunapopatikana mahali pale, wacha tusiwe wajinga tukienda mahali pale, wacha tukalinde imani yetu, wacha tukasimame na imani jinsi Yesu anapendezwa. Unapookoka inatakikana usimame na imani yako, inatakikana ukane yote na ufuate Yesu. Unapohubiriwa hii ni dhambi, masengenyo ni dhambi, wacha dhambi, fuata Yesu. Unapoambiwa uongo ni dhambi, wacha dhambi, fuata Yesu. Unapoambiwa fitina ni dhambi, wacha fitina, andamana na Yesu. Shika njia ambayo inapendeza Yesu. Ukiwa unajua hii njia hakika nimeshika ni njia ya utakatifu, siku ya mwisho nitakula matunda ya njia. Pigia Yesu makofi. Twende katika kitabu cha Mithali 9 mstari wa 6.
Methali 9. Kitabu cha Methali mlango wa 9 mstari wa 6. Enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu.
Enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi, 9 peke yake, 6 peke yake. Ngoja mwanzo nifike. Naendelea.
Kitabu cha Methali mlango wa 9 mstari wa 6. Enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu.
Enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi. Tunaambiwa enyi wajinga, wacheni ujinga mkaishi. Tuache ile ujinga ya kuenda kwa ushauri ambaye wale walio sio haki, ambao hawajajua Yesu mahali pale, tukaishi. Alafu inarudi ikisema mkaenende katika njia ya ufahamu. Alafu tukaende katika njia ya ufahamu, tukaende katika njia ambayo inapendeza Yesu Kristo, tukaende katika njia ya utakatifu, tukaende katika njia ambayo itapendeza Baba yetu aliye juu mbinguni. Maana ukiwa unaenda katika njia ya kupendeza Bwana, jua siku ya mwisho utapata uzima wa milele. Na unapoenda katika njia ambayo haipendezi Yesu, utakuwa umejichagulia wewe mwenyewe katika ile njia ambayo utaenda, ambayo njia ya jehanamu. Kwa hivyo tukiwa mahali hapa kama wateule, tunapoambiwa tuache hii ni dhambi, wacha hiyo, shikilia Yesu. Unapoonywa, onyeka, shika njia ya Yesu. Unapokaribika, unapoonywa, simama na njia ya utakatifu. Jua hakika huyu ananiambia hii njia si sawa, nishike njia ya kutembea na Yesu. Unapoonywa, jua kurudi tena na ukashike njia ya kutembea na Yesu, maana hakika Yesu anapenda wale wanaoonywa. Unapoonywa shukuru, mwambie Yesu asante, huenda nilikuwa naenda njia mbaya, lakini nimeonywa, sasa ninarudi, ninashika njia nzuri, ninatembea na Yesu. Kwa hivyo tusimame na Yesu. Unapoona unatenda dhambi, unapoambiwa hii ni dhambi, wacha dhambi, fuata njia ya Yesu. Tuchukie dhambi, tufuate njia ya Yesu. Sote kama wateule tunajua tuliacha zote, tumeacha marembo, kusonga mahali pale tuliacha. Sasa utakuwa hizo zote uliacha, wewe unasimama kama mwenye imani na mwisho ukaingia jehanamu, hiyo itakuwaje? Unapokuwa umeacha imani, umeshikilia imani, tumeacha yote, tumeacha marembo, tumesimama Yesu ni Bwana, na tushikilie ukweli ambao Yesu ni Bwana, mwisho wake tukaone uzima wa milele. Sikuwa umeacha yote, unaingia mahali hapa, ikifika kwa masengenyo huko, kwa ila huko, kwa machuki huko. Sasa uliwacha yote kwa nini? Kwa nini uliwacha yote? Utakuwa kazi yako ni bure kuacha yote. Kwa hivyo jinsi tuliamua kuacha yote, wacha tuache yote na tukashike njia ya kuona Baba yetu aliye mbinguni. Piga Yesu makofi mazuri. Tukiwa mahali hapa, tuwe ni watu wa kuenda katika njia za sawa, tusipatikane wanaosema uongo. Maana ujumbe wangu ilikuwa ni juu ya uongo, wanaosema uongo. Usiwache Masikio yako wazi kusikiza wale watu, usiwache masikio yako wazi kusikiza wanasema nini, huyu anasema nini kuhusu yule, huyu anasema nini kuhusu kanisa. Wewe funga masikio yako, mwambie Yesu, nilikuja mahali hapa kutafuta uso wako na ninataka nikuone. Si ati ulikuja mahali hapa kusikiza maneno, hukufuata maneno, ulifuata Yesu. Unapokuwa umefuata Yesu, wacha ukafuate Yesu katika roho na kweli. Usifungue masikio yako kusikia yanayosemwa, yanayoambiwa, maana yatakutoa katika imani, yatakutoa katika uwepo wa Bwana, maana utakuwa umefungulia shetani milango wazi. Unapoacha masikio tu na kuanza kusikia, utakuwa umefungulia shetani nafasi. Maana unaposikia yale ya watu, unakuja na kuanza kutafakari. Unapotafakari, naye shetani anachukua nafasi mahali pale, anakuambia sasa ni nini? Si leo sitaenda kanisani, kesho siendi, nimechoka. Na hivyo ndio naye anakukamata, naye yuko mahali pale. Hivyo hivyo unasema mimi pale sasa sitaenda, nitakuwa naenda siku moja moja. Naye umempa nafasi wewe mwenyewe, atakukamata na atakukalia. Huyo mnyama si mchezo. Dadangu Debora huwa anamuita mnyama. Huyo mnyama si mchezo. Unapoachilia masikio yako, hakika atakukamata, atakukamata. Kwa hivyo unapokuwa unajua chenye ulifuata katika Yesu Kristo, unajua siku ya kuokoka niliokoka kama mimi, usiangalie mwingine tena, simama kama wewe mwenyewe. Unajua siku ya kutafuta Yesu nilitafuta mimi mwenyewe. Hata mimi siku niliokoka, niliokoka bila mtumishi Ongoro, na ninajua siku ninaenda nitaenda bila yeye. Kwa hivyo kwa imani huwa siweki ati lazima mtumishi Ongoro. Mtumishi Ongoro amebeba imani yake na mimi na imani yangu.